Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.
Usiwaogopei. Hakuna mahali uliko kanyaga kusionekane vitu. Ninakuhakikishia, na ndio maana tayari wameshataharuki kuzimu. Wanasema niwaambie kitu, hakika ninakwambia hivi, wewe ulioshikilia kanisa, unasema kanisa lio chini yako, ninasema hivi, saa inakuja na saa ipo, lazima kanisa uliachilie. Yaani lazima uliachilie kanisa, lazima uliachilie. Umekamata ardhi, ukaenda ukasemesha ardhi, ukasema watu hawa wote wanaingia mahali hapa watakuwa chini yangu, fahamu zao wote umezikamata. Tena naleta sura ya kiboyo, umeweka fahamu za watu kwenye kiboyo. Nasema hivi, hicho kiboyo lazima kiwake moto, lazima uachilie watu, lazima uachilie watu. Saa imekuja na saa ipo, lazima uachilie watu, lazima uachilie watu, lazima uachilie watu. Wakamate watu. Mimi nafananishaga watu wa namna hii. Mtu anayekamata kanisa namfananisha na mtu anaenda kusimama katikati ya reli, anazuia treni kwa mikono. Matokeo yake ni nini jamani? Lazima treni itafanya nini? Itakusema ukapata kufa. Kwa Mungu ndivyo ilivyo. Kwa Mungu ndivyo. Kwa Mungu ndivyo ilivyo. Ninakuhakikishia siku ambazo Mungu ametupa tukae hapa, lazima uone mambo makubwa. Haiwezekani. Haiwezekani ukamate fahamu za watu tu, usishike kama jinsi unavyojisikia wewe. Anapokija hapa, wewe ndio kwanza kusema Mungu yuko hapa, yuko wapi huyo Mungu? Wakati umeweka fahamu za watu kwenye chombo, uko wapi huyo Mungu? Wakati umeweka nyayo za watu kwenye chombo, yuko wapi huyo Mungu? Huyo Mungu yuko wapi? Yuko wapi huyo Mungu? Huyo Mungu yuko wapi? Huyo Mungu yuko wapi? Yuko wapi huyo Mungu? Mungu, tuungame dhambi na kuungamia, na unapiga magoti kweli kweli na kuungamia Mungu Mwenyezi. Unaungama maigizo. Wengi mnafanya maigizo kanisani, mnafanya maigizo ndani ya kanisa. Nakwambia hivi, wewe unayeteseka, kamata pindo la Yesu leo. Leo ni siku ya kukamata pindo la Yesu, lazima uachiliwe. Haijalishi ni miaka mingapi. Usiseme nimekaa nimeteseka miaka kadhaa. Usiangalie ukubwa wa tatizo, angalia ukubwa wa Yesu, kwa sababu Yesu ni mkubwa, ni zaidi ya tatizo, na leo anaenda kuliondoa, lazima aondoe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. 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 Ngoja nikwambie, narudi kwa wale wanaokwenda kuwapiga ramli. Unakwenda kwa mganga, mganga anakupa masharti yako, si ndio? Mganga anakupa nini? Yeye anakuambia ukifika pale lazima afanye wale mnaokwenda sijajua. Ukisikia ule mgurumo unatetema, unasema basi Mungu yuko hapa. Unamwabudu, inawezekana unamlamba na miguu, sawa eh? Lakini ukitoka pale, masharti anayekupa, nisikilize, masharti anayekupa anakuambia hakikisha, angalia, usigeuke nyuma. Hakikisha, angalia, usigeuke nyuma. Hakikisha, angalia, usigeuke nyuma. Hakikisha, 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 hakikisha mpaka unafika nyumbani kwako. Nikuulize, eti nikuulize wewe, hirizi ndio inakulinda au ndio unailinda hirizi? Hirizi, nikuulize wewe ndio hirizi ndio inakulinda wewe au ndio unailinda hirizi? Kwa sababu nakwambia hakikisha mtu yote asikuone. Ukienda kuoga njia panda leo usiku wa manane, wakati watoto wamelala, unakwenda uchi wa mnyama, mtu mzima na akili yako, uliyekuja Jumapili hapa ukasema Mungu yuko hapa, wanakukuta njia panda, unaona uko Utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, naomba twende kwa haraka kidogo. Nimesimama hapo kidogo. Tuangalie Luka 7:50.
Luka 7:50.
Luka 7:50.
Nisome kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Akasema, akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani.
Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa imani. Ni mwanamke yupi? Ni Mariamu aliyekuwa amekwenda kwa Simoni Mkoma, akakuta Yesu alikuwa amealikwa kwenye chakula. Huyu mwanamke alikuwa ni kahaba aliyeshindikana. Alipotambua dhambi yake, akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Simoni Mkoma. Akafika kwa Simoni Mkoma, alipoingia akapiga magoti, akakamata miguu ya Yesu, akalia machozi mengi sana. Baada ya kulia machozi mengi, akaisafisha miguu ya Yesu kwa machozi yake. Alipomaliza akachukua nywele zake akafanya ngoleza, akamfuta Yesu miguu yake. Alipomaliza akachukua chupa ya marhamu tena ya gari kuu, ya ghali sana, ya gharama kubwa, akaanza kumpaka Yesu. Alipomaliza, watu waliokuwepo pale wakasema, laiti angejua huyu angekuwa nabii, hakika angejua ni nani huyu anayemgusa, angejua mwanamke ni namna gani. Wakashindwa kujua kwamba Yesu amekuja kuokoa waliopotea. Wakashindwa kujua kwamba Yesu akuja kwa watu wenye nguvu, walio wanyonge tu. Amekuja kwa watu wenye dhambi, ili watu waache dhambi wamfuate Yesu. Yesu akatambua, akawaambia, mnanung'unika nini? Akasema, hamkujua sio nimeingia kwako hukunipa maji ya kunawa, hukunifuta miguu yangu, lakini mwanamke amemimina machozi yake, amesafisha miguu yangu, amenifuta kwa nywele zake, bado amenipaka mafuta. Ninakwambia hivi, huyu amesamehewa kubwa kuliko Simoni Mkoma. Dhambi, watu wanang'ang'ania dhambi, haijalishi umetenda dhambi gani. Huyu mwanamke alikuwa ni kahaba wa kutosha. Inawezekana hiyo dhambi imekufanya mpaka uweze kusubutu kutoka mbele za watu. Watu wananionaje? Watu unatamani kutubu lakini inashindikana. Njoo kwa Yesu, kamata pinda, Yesu ataondoa hiyo kiu ndani yako, hiyo kiu itaisha na utamtumikia Mungu kwa uadilifu, utakuwa mpya kwa upya kabisa. Maanake kila kitu utavuliwa, utavalishwa vazi jipya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe tena. Tena tuishi kwenye Mathayo 4. Mathayo 4:23. Mathayo 4:23.
Mathayo 4:23. Mathayo 4:23 anasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote
Na alikuwa akizunguka katika Galilaya yote,
akifundisha katika masinagogi yao
akifundisha katika masinagogi yao
na kuihubiri habari njema ya ufalme,
na kuhubiri habari njema ya ufalme,
akiponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
akiponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu katika huduma zake, kila mahali alipokuwa akikanyaga, lazima aponye wagonjwa, lazima aondoe udhaifu ndani ya watu. Ni kama pale anasema kwamba mahali popote mtakapopakanyaga, anasema mtakapokaribishwa, wakisema amani, kama Loliondo mliosema amani, maana yake tukao wakuta ndani yake wagonjwa wenye shida, mateso ya kila aina, lazima Yesu ametuagiza tuondoe. Na imefika mahali lazima watu wafunguliwe, lazima watu wafunguliwe, lazima watu waachiliwe, watoto lazima waachiliwe, waume lazima waachiliwe, ndoa zilizokamatwa lazima ziachiliwe, umenyimwa uzao lazima utazaa, utapakata watoto tena wa kike na wa kiume, watoto lazima wasome, biashara lazima ziwe nzuri. Kwa sababu gani? Yesu ametutuma kufungua waliofungwa, na ndio kazi tunaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu, ni wewe tu kukaa katika mkao. Napenda kutumia msemo huu. Sisi tumekuja Loliondo, hatuwezi kuja kukutolea kunguni na kiroboto inayokung'ata. Anayejua kunguni iliyoko kwenye mwili wake ni nani? Anayejua chawa inayong'ata ni nani? Sasa ni wewe kukubali, kamata pindo la Yesu, Kiroboto na kunguni na chawa watafanya nini? Watatoka, watakuachia, utakuwa huru kweli kweli. Sisi kazi yetu, yawezekana tumekukuta uko kwenye shimo refu sana. Kazi yetu sisi sio kukulazimisha kupata kamba. Tumekuja na kamba kutoka Kilimanjaro, tumeleta hapa usharika wa Loliondo, mtaa wa Loliondo. Kazi yetu tutawarushia hiyo kamba, na hiyo kamba mlikamate. Msipokamata hiyo kamba tutawaacha. Sisi tutakurudi zetu Kilimanjaro. Kamba, kazi yenu ni kushika kamba. Bwana Yesu asifiwe. Tumeleta kamba, kazi yenu kushika nini? Kazi yenu kushika kamba ili muweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe tena. Twende kwenye Mathayo. Mathayo 14:35 mpaka 36.
Mathayo 14:35 mpaka 36 anasema, na watu wa mahali pale walipomtambua
Na watu wa mahali pale walipomtambua, na watu wa mahali pale walipomtambua, watu wa Loliondo walipomtambua,
walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando,
walituma watu kwenda kwenye nchi zile zilizo kando kando. Maanake kuna taarifa zitakwenda kwa watu, zitakwenda kaskazini, zitakwenda mashariki, zitakwenda magharibi, zitakwenda kusini. Watu watakusanywa, wagonjwa watakuja hapa, lazima watu wafunguliwe.
wakamletea wote waliokuwa hawawezi,
Wakamletea watu waliokuwa hawawezi, waliotoka kwenye sehemu zingine, waliotoka Wasso, waliotoka sijui wapi, waliotoka sijui wapi, wote wataleta wakipata taarifa hiyo kwamba yuko Yesu aliyoko mahali hapa Loliondo, anayefungua na anayeponya waziwazi. Sio kitu cha siri, watu ni waziwazi.
nao wakamsihi waguse hata pindo lake,
Na wao wakamsihi waguse tu pindo. Yesu hata ametubandikia mikono, tushike tu pindo lake. Watakuja hapa, watasema tunatamani tuone hiyo nguvu tu, hata kama hatujaguswa lazima tuguse tu. Tukigusa tu, hakika kwamba
na wote waliogusa wakaponywa kabisa.
na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Maanake kila atakayekamata pindo la Yesu, kila atakayeshika pindo la Yesu, kwa sababu ndicho tunachokitazamia leo. Hakika kwamba ukishika pindo la Yesu leo, ukiling'ang'ania vizuri, lazima mateso yaondoke kuacha. Watu wengine, ngoja niwaambie, wengine wanafikiri kama ni story tu. Ngoja niwaambie, mimi sikupigi story. Sawa eh? Mimi sikupigi story. Mungu niliyemleta hapa, yuko hapa. Yuko hapa eti. Ungefunguliwa hayo macho ndio ungejua. Yuko hapa. Na huyo Mungu ukija na mambo yako, huyo Mungu anakuanika hadharani. Na huyo Mungu ninayemhubiri habari zake hapa, huyo Mungu huwezi kuingia kama ulivyoingia na ukatoka hivi. Lazima uwe umefunguliwa. Lakini ni wewe kubali kukamata pigo la Yesu. Kukubali kukamata nini? Andaa moyo wako wakati naendelea kusema. Andaa moyo wako. Tukiingia kwenye maombi, tukiingia kwenye maombi, huo umeling'ang'ania sawa sawa ili uachiliwe leo. Haijalishi walisema kwamba utakufa. Hao waliotangaza nyaraka zao kwamba utakufa, hautakufa, waambie sitakufa tena. Waambie sitakufa tena. Hizo ni, waambie hizo ni sauti zenu tu. Na wengine wanaotaka tu ndoto za watu waliokufa tu. Mpo? Wengine mnakula mavyakula tu usiku. Mnalishwa tu mnabugia. Mnabugia. Uko kwenye sherehe unabugia tu. Unabugia. Uko kwenye mito, unavuka tu mamito, unavuka kwenye makorongo, kwenye mashimo, wengine kwenye misitu nawaona kwenye misitu wanakimbia kwenye misitu, malaika wako wanafanya msako, wako wanaokimbizwa kwa upanga wa moto na waona tu. Lazima watu waachiliwe.
Lazima watu wafanye nini? Lazima watu waachiliwe. Hatuleti story. Watu lazima wafanye nini? Watu waachiliwe. Na mimi nikikwambia kwamba lazima watu waachiliwe, lazima watu waachiliwe. Watu wengi, juzi ndio nimemaliza semina siku 8. Juzi ndio nimemaliza semina siku 8. Alafu hiyo ilikuwa ni usiku na mchana. Hakuna kupumzika, ni masaa mawili tu. Ni masaa mawili tu. Tena ukalia, tunaomba tuunganishe jamani, tuunganishe. Kaambia hapana. Kaambia hapana. Lazima nipumzike siku ngapi? Sasa nimepumzika siku ngapi? Ni 4. Niko hapa. Nikitoka hapa 12 mpaka 19 na kuanza nyingine. Ni usiku na mchana. Watu wameshatambua utamu wa Yesu. Kama mtu unaweza ukamtoa mahali fulani, akatoka mahali fulani, kwa nini asijue utamu wa Yesu? Na pia kwa sababu anayefanya sio mimi. Sio mimi. Anayefanya ni Mungu aliyoko ndani yangu. Mimi nimepewa bure, natoa bure. Amen. Niwaambie, hata usipotupa maji yenu ya kunywa, sikilizeni. Hata usipotupa maji yenu ya kunywa, yaani hapa lazima tufikishe kusudi la Mungu. Kwa sababu tunachokitambua hatujaja kwa bahati mbaya. Na niwaambie wazi kabisa, ondoeni kwenye mawazo yenu, ondoeni kwenye akili zenu kwamba hatujaja kwa bahati mbaya. Yuko mmoja ambaye Mungu anaja naye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa ndio maana ukituona tunaihubiri injili kweli kweli, kwa sababu tunajua saa inakuja na saa ipo. Watu lazima waachiliwe. Imefika wakati, sio habari tena ya kusema ile habari hakuna kemea mapepo, mapepo unamaliza yanalipuka nyuma. Lazima mtu aachiliwe. Na akiachiliwa lazima utolewe mpaka kucha. Hata kama ameifukia hata ni miaka 20 iliyopita, lazima kucha zako ziachiliwe, lazima nywele zako ziachiliwe, lazima mikono iachiliwe, lazima kizazi kiachiliwe, lazima watoto waachiliwe, kwa sababu ndio kazi Yesu aliyoijia. Lazima. Ngoja niwape mfano mmoja. Kule nyumbani katokea baba mmoja amepata ajali ya pikipiki. Huyu baba amevunjika mguu. Wakati amevunjika mguu, akapelekwa hospitali, akakaa kitu kama wiki 2 na nusu. Kuna watu wakawa wameenda pale, walipita nyumbani kwangu kwa ajili ya huduma, nikawafanyia huduma, nikawafungua, wakaondoka, wakaenda hospitali kwa walikuwa na mtu wao. Nikawa nimewafanyia tu kitendo cha imani, nikamwambia mkifika mtakuta huyu mtu ameinuka. Na kweli walipofika wakakuta mtu ameinuka. Basi walipofika pale, walipoona huyu alilala hapa na huyu alilala hapa, alipoona huyu ametendewa, akawauliza, jamani, mmefanyaje nyie? Huyu analia usiku na mchana, mguu umekataa kupungua kwa sababu umechanwa na pikipiki, bado umevunjika, unasubiriwa jeraha lipone ndo afungwe POP. Nikamwambia, akasema ngoja tukupe namba. Akamwambia wala tunipeni basi namba za huyu mtumishi. Wakapewa namba za kwangu. Akanipigia, tukasalimiana. Akanieleza kwa analia kwenye simu. Ogopa mwanaume anayelia, unajua kwamba ameshikika. Nikaingia kwenye maombi, nikamwambia usiogope. Nilichomwambia tu nikamwambia usiogope kwa sababu Mungu anaweza. Nilichomwambia tu nikamwambia Mungu anaweza, akajenga imani. Nikaingia kwenye maombi, nikamwambia kamata huo mguu. Haijalishi wamekushikia hapo chini kwa muda gani. Kamata huo mguu. Nikaingia kwenye simu. Nikaomba na yeye nusu saa. Nilipomaliza tu kusema, alikuwa hawezi hata kuamka akanyage chini. Saa hiyo hiyo akanyanyuka, akaweka mguu wake chini. Akaniambia, mama mchungaji, ukweli ule mguu nilikuwa siwezi kuunyanyua kama tofali. Sasa hivi nimeunyanyua na uweka chini. Nikamwambia mshangilie Mungu. Tukamaliza hapo. Tukaingia kwenye maombi, ilikuwa ni asubuhi, tukaingia na yeye nusu saa tena. Kumefika asubuhi, anakwenda Wakamshangaa kwanza, wakamwambia sasa tunataka upone kwanza jeraha tukufunge, utaendaje? Akasema nimewaambia nitoeni hizi nyuzi, mimi ninakwenda nyumbani. Madaktari wakasema sawa. Wakaenda, akaenda kwa madaktari, akatolewa zile nyuzi. Alipomaliza akakodisha gari, gari likaja likamchukua, akalipa pesa yao, gari ikaja ikamchukua. Hakunyoka nyumbani kwake, ni moja kwa moja mpaka hodi. Mimi nipo nimekaa sielewi chochote, nasikia watu wanagonga mlango, natoka ni nini, namkuta ni ule kaka. Nikamwambia umetokaje hospitali? Akaniambia ni hivi, nimemwamini huyo Mungu. Sikiliza. Nikamwambia okay, kaa kwenye kiti. Akakaa kwenye kiti. Nikakamata ule mguu, nikasema na Mungu. Nikamwambia Mungu, kwa imani ya huyu kaka na kwamba ufanye ishara na miujiza. Nikamwambia Mungu, ni ishara na miujiza nataka hapa. Yule kaka alitetemeka, ule mguu kaanza kuwezeka na mlango uliovunjika. Akatetemeka, jasho likamtoka. Kumbe tayari alikuwa amekamatwa na mkono wa kulia, alikuwa amekamatwa na tumbo upande mmoja. Nikamwambia haijalishi mmekaa wapi, lazima muondoke, mwachie huyo. Nikapiga, nikapiga. Baada ya kusema amen, ule kaka, ule mtu akaanza kukanyaga kidogo chini namna hii. Nikamwambia huyo ndio Mungu. Nikamwambia nenda nyumbani, tutaendelea na maombi. Akaenda akapanda kwenye gari, akapelekwa nyumbani yule kaka. Tukaendelea kaambia, kwa sababu alipangiwa baada ya wiki moja arudi nyumbani. Nikamwambia hamna shida, tutaendelea na maombi. Akaenda nyumbani, tukaendelea na maombi. Ikafika mahali akatuhitaji nyumbani. Akanipigia simu akaniambia, mama mchungaji, natamani sana ufike nyumbani kwangu uje ukamate ardhi. Nikamwambia usiogope, sababu hata hivyo mchezo uko kwenye ardhi. Akaniambia ni kweli ndicho nachokiongea. Nikamwambia usiogope, kwa sababu kwa ridhaa yako nilikuwa sitaki kuambia chochote, lakini mchezo uko kwenye ardhi. Akaniambia jamani, naomba uje. Nikamwambia okay. Kweli akatukodishia mpaka bajaji. Nikampigia mtumishi wa Mungu hapa, akamwambia tunakwenda mahali fulani. Akaniambia sawa. Kweli hao tunakaa mahali fulani. Tukaenda tukafika nyumbani kwake. Tufika nyumbani kwake tukakamata ardhi kisawasawa. Tukasema na ile ardhi, tukazunguka ardhi yote ya kwake. Tukamaliza, tukakamata ule mkoo, tukawaombea watoto, tukawaombea wake zake. Tulipomaliza namna hii tukatoka. Kesho yake anakuja baba mmoja anafika geti. Kwanza sio kesho yake, ilikuwa ni jioni, nafikiri tukutoka tu hivi. Jioni anakuja, anakuta watu wametoka pale kwake kumsalimia. Anauliza, hivi jamani, msiba wa huyu, mazishi ya huyu mtu ni lini? Wale wazee wanamuuliza, umechanganyikiwa? Mimi nauliza mazishi yake itakuwa lini? Watu wakamua. Sema jamani. Kilichofuata akaondoka, hakuingia ndani. Wale wazee wengine wakaondoka. Yaani kesho yake jioni akaja mpaka kwake. Alipokuja kwake akakaa, akamsalimia, akamwambia nimekuja. Nimekuja. Ni mimi ndio nimesema uvunjike mguu. Wewe unasemaje? Umekasirika? Mtu kama utamwambiaje? Mtu kama utamwambia, fikiri mguu hujaunga. Bado ni mtu anaumwa. Alafu mtu anamwambia jitokeze. Unamtafuta Mungu yupi? Sasa mimi nilimwambia unaondoka, lakini atakuja saa 6 mchana, atajitambulisha. Tumekamata ardhi, lazima aje, ardhi lazima imwite. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuhakikishia kwamba nikaendelea na maombi kwa njia ya simu. Kwa muda ule ndani ya wiki moja anatakiwa kurudi hospitali. Akaniambia mama mchungaji, sirudi hospitali, na muamini huyu Mungu. Nakaa wiki nyingine moja, akamwambia sawa. Tukaendelea na maombi kwa njia ya simu. Ile wiki ya pili ilipoisha, akaondoka akaenda moja kwa moja kwenda hospitali ile ile, akaenda hospitali nyingine. Akafika hospitali nyingine, akapimwa. Alipopimwa akaambiwa sasa vidole viwili havijaunga, nataka utafute 450,000 ili ufanyie upasuaji tena, alafu ufanye nini? Hili vidole viunganishwe, kuna pini ya kuvalishwa. Akanipigia, nikamwambia ni sawa. Mimi sikubishana naye, nikamwambia ni sawa, kama amekwambia hivyo ni sawa, lakini bado mimi naona kwamba Mungu bado anaweza. Akatoka hapo akasema anaenda kuita ndugu zangu wanichangie 450,000. Nikamwambia sawa. Akaenda kwenda, mimi nikamwombea, lakini unajua Mungu mwacheni Mungu bana. Huyu Mungu mwacheni, ni mzuri na ni mtamu. Watu wa Loliondo, Mungu ni mtamu na ni mzuri.
Watu wenye tatizo la mifupa, kuunganisha mifupa. Kafika pale akanipigia, akaniambia asubuhi, akanipigia akaniambia, mama mchungaji, niko kwenye foleni nasubiri kuitwa jina nipelekwe theater. Nikamwambia okay. Nikamwambia nitasema maneno mawili tu. Hakika ya kwamba nikamwambia bado Mungu yupo. Haijalishi umekaa kwenye foleni. Nikamwita Mungu wa majeshi, nikamwita Mungu wa Elia, nikamwita Mungu wa Ibrahimu, nikamwambia inajulikana leo Mungu upo. Nilipomaliza nikasema amen. Akaitwa jina, ameingia kule theater, anapelekwa kwenye x-ray. Akipigwa kwenye x-ray anakutwa miguu yote, vidole vyote vimeunga, vyote vimekaa sawa, yaani vimeunga, vidole vimeunga, yaani vimeunga. Akaambiwa, ndugu, miguu yako imeunga, vidole vimeunga, rudi nyumbani baada ya miezi miwili uje apeleka akafanye mazoezi. Hakuna POP, hakuna chochote. Ni Mungu amefanya nini? Na yote ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Mama mchungaji hana chochote. Mtumishi Yosefu, jamani, jembe la Yesu, hana chochote kile. Yaani sisi ni tumetumwa tu tufanye kama Bwana alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ninakwambia kwamba Mungu anaweza. Mtu anaiona nakwambia Mungu anaweza. Hakika ukimshika Mungu anaweza. Hakika ukimkumbatia Mungu anaweza. Ukitembea pamoja naye Mungu anaweza. Lazima akutoe mahali fulani akupeleke mahali fulani. Haijalishi wameshika biashara yako wakasema hautapiga hatua, leo Mungu anaenda kuifufua biashara. Tunatangaza mifupa mikavu, maana yake iwe hai tena. Biashara iliyokufa lazima iwe hai tena. Wamechukua nafsi, lazima nafsi iachiliwe, kwa sababu Mungu anaweza. Mungu anaweza. Mungu anaweza. Mungu anaweza. Nawaambia Mungu anaweza. Mungu anaweza. Niwape mfano mwingine. Japo kwa hapa mifano mingi. Mwingine alipata ajali ya gari, akapata tatizo la kichwa. Kichwa hii hapa hivi. Hapa hivi kafumuka hii. Alikaa KCMC miezi kadhaa bila ufahamu. Kafika mahali Mungu akamsaidia akapona. Sasa ikafika mahali yeye ndo kulia tu, kichwa kinauma tu. Kichwa kinauma tu. Wakati sasa yuko anazunguka anafikiria pato wapi 350,000 aende kwenye vipimo vya kichwa KCMC. Aulize ni nini tena kilichoko kwenye kichwa. Alipomaliza, wakati anazunguka akakutana tu na mtu. Akakutana tu na dada. Akamwambia ninasumbuliwa na kichwa kinauma sana. Nazunguka natafuta 350,000 nirudi niende hospitali Jumamosi. Siku ilikuwa ni Alhamisi. Wakati anamwambia yule dada akamwambia, lakini kabla hujaenda hebu pita kwa mama mchungaji. Hebu pita kwa mama mchungaji. Yule akamuuliza kwa mama mchungaji ni wapi? Akamwambia kwa mama mchungaji ni pale. Alikuwa ajui hata kwako. Kweli kaka watu wakaja. Mimi kasikia mlango umegongwa. Akaanza kunieleza. Kaniambia nimepata ajali karibu miaka miwili sasa, lakini nasumbuliwa na kichwa sana. Na hapa nilipo ninatafuta 350,000 kwa ajili ya kwenda kwenye vipimo vya kichwa, nijue kwamba kwenye kichwa, ndani ya kichwa kuna nini. Akamwambia, akatulia, akamwambia okay. Nikamwambia lakini waga naongea tu kiutani tu, lakini mimi bado naona kwamba Mungu anaweza. Hata kama utatafuta hiyo 300,000, lakini pia lazima tumuite Mungu aseme na wale madaktari. Lazima Mungu huyo huyu wale atumie wale madaktari. Nikamwambia sikiliza, njoo simama hapa. Kamwita, tumwambia simama hapa. Kasimama. Sijaongea hata maneno mawili, akaanza kuwiseka mwili, katetemeka, katetemeka, akasema ah. Nikasema amri moja, nyie mapepo na majini mliokaa kwenye hichi kichwa, mliokamata hichi kichwa, acha mwanaume aanze kulia. Nimesema hivi, ni amri moja, ondoka, achia kichwa. Akaanza kusugua kichwa namna hii, anatoa kila kichwa kwenye kichwa. Nikamwambia sikiliza, nyie ni wakina nani, mko wangapi ndani yake? Tuko watu watatu. Mmemkamata mgani? Miaka miwili. Mmeweka nini kwenye kichwa? Tumeweka maji, tumemwekea maji kwenye kichwa. Mlikuwa mnatafuta Nyota yake tumekamata, tumekamata biashara yake, tumemrudisha chini, hana kitu chochote sasa hivi. Nikamwambia sikiliza, sitaki stori zenu, huyu lazima mwachie na kichwa chake lazima mkiachie. Nimesema amri moja, dakika moja, mamlaka kimbingu ya papa. Haya, ondoka mara moja, mwachie huyo, ondoka, mwachie huyo. Nikaita dakika 15, yule kaka akadondoka. Alipodondoka akawezeka namna hii. Nikaita, nikakamata mguu wake, nikaita mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, ufalme ushuke. Ghafla ghafla yule kaka akaachiliwa. Aliponyanyuka pale chini, kilichofuata nikamwambia tikisa hicho kichwa, tikisa hicho kichwa. Akatikisa. Nikamwambia tikisa, akatikisa. Akamwambia unaumwa? Akaniambia ukweli siumwi chochote. Fikiri na mtu alikuja yuko hai, akaniambia siumwi kitu chochote, kichwa kimekuwa chepesi, sio kawaida, sio kawaida, kichwa kimekuwa chepesi. Ni nani kafanya? Ni Mungu. Mtumainie Mungu, mtumainie Mungu ndugu yangu. Ukweli ukimtumainia Mungu, Mungu anafanya mambo makubwa, na zaidi ya kufanya mambo makubwa, lazima akuvushe ng'ambo nyingine, na lazima akikuvusha ng'ambo nyingine, lazima uone nyota inayong'aa asubuhi, lazima uone nyota njema inayong'aa, lazima, lazima, kwa sababu Mungu anaweza. Mungu anaweza. Watu wa Loliondo, watu wa Loliondo, Mungu anaweza, na Mungu ni mzuri. Yaani kimwambia kwamba Mungu ni mzuri, ni mzuri kweli kweli, ni mzuri kweli kweli. Watu wote ambao wamefanya, kuna watu wengine nao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe tena. Twende hivi tumalize. Tusome Zekaria 8:23. Zekaria 8:23.
Zekaria 8:23. Isome kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Nasema Zekaria 8 mstari wa 23 anasema, Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi,
siku hizo watu 10
siku hizo watu 10
wa lugha zote za mataifa
wa lugha zote za mataifa
wataushika upindo wa nguo yake yeye aliye Myahudi.
wataushika upindo wa nguo yake yeye aliye Myahudi ambaye ni Yesu Kristo.
Naam, wataushika wakisema,
Wataushika wakisema,
tutakwenda pamoja nanyi,
tutakwenda pamoja nanyi watu wa Loliondo,
kwa maana tumesikia ya kwamba Mungu yu pamoja nanyi.
maana tumesikia ya kwamba Mungu yuko pamoja na watu wa Loliondo. Watakuja watu wa mataifa, watatoka pande zote, watakuja wenye shida mbalimbali, watakuja wakihitaji msaada kwenu, kwa sababu wanasema Mungu yupo Loliondo, Yesu yuko Loliondo, amekamata ardhi ya Loliondo, amewashika watu wa Loliondo, ameangusha watu wa Loliondo, na sisi tutawang'ang'ania watu wa Loliondo, tuende pamoja na wao, kwa sababu huyu Mungu yuko pamoja na watu wa Loliondo. Bwana Yesu asifiwe. Mshike Yesu vizuri, mshike Yesu vizuri, kamata Yesu kwa sababu anaweza. Kwani unaogopa? Kwani unaogopa? Kwa nini unaogopa? Yesu yupo. Yesu yupo. Watu wote wasikie kwamba Yesu yupo. Washirikina wote wasikie Yesu yupo. Wapinga Kristo wote wasikie Yesu yupo. Yesu yupo. Tumemleta hapa. Bado nataka kusema hivi. Wewe uliyekamata ardhi ya kanisa achia. Uliyekamata ardhi ya kanisa achia. Haijalishi umeenda kuweka wapi. Wala haijalishi kwamba uko hapa haupo. Huko huko hiyo ardhi wake moto. Na nakuhakikishia yani ni hivi, vituko mtakavyoviona msishangae wala msijiulize. Watu waloliona. Watu waloliona. Bado Shika pindo la Yesu. Shika pindo la nani? Acha mazoea. Acha nini? Acha mazoea. Sasa unajua unaweza ukazoea ukaona vitu vya kawaida. Unajua hata kuna wengine kabisa. Wako wengine kabisa. Nasema watumishi wale wale tu. Watumishi wale wale tu. Wale wale tu. Sasa sisi sio hivi. Mko mpaka hapo? Wale wale tu. Wale wale tu. Mazoea. Inafika mahali mnawazoelea watumishi mpaka inafika mahali unabaki na kamba yako shingoni. Sasa sisi tumekuja kutoa hiyo kamba shingoni. Mko mpaka hapo? Alafu ukimwona mtumishi ogopa. Umeelewa? Ukimwona mtumishi ogopa. Ukimwona mtumishi ogopa. Kilichoko hapa ni cha tofauti kama si tu kama unavyofikiri wewe. Umeelewa? Ogopeni sana. Ogopeni kwa sababu haijalishi ni miaka mingapi mmeita watu watumishi. Najua watumishi wamekuja wa kila aina. Hiyo miguu msifikiri imeondoka. Hiyo miguu haijaondoka hapa eti. Hiyo miguu ya watumishi haijaondoka kwenye hii ardhi. Haijaondoka. Ogopeni sana. Namhurumia sana huyu anayekamata ardhi ya kanisa. Namhurumia sana. Namhurumia sana mtu anayekuja kucheza kwenye madhabahu. Namhurumia sana. Namhurumia unayekuja kucheza kwenye madhabahu, unafanya madhabahu kama ya baba yako au ya shangazi yako. Nakuhurumia sana. Yale madhabahu pale kwenye ulimwengu wa roho masaa 24 inawaka moto. Wewe unakazana kuzima, lakini iko siku itakuzimisha wewe. Sisi hatuogopi kuja kuvaa kanzu. Hatuogopi kuvaa kanzu na kusema si mbali, si mbali. Hatuogopi. Sawa eh? Sisi tutavaa kanzu, utasomewa na historia nzuri sana. Marehemu alikuwa hivi, marehemu alikuwa hivi, lakini kumbe ameficha na chungu kiko ndani, kumbe na kiguu kiko ndani, kumbe anajua jinsi gani amekuja kucheza kwenye madhabahu. Akifika pale anacheza, alafu mahali ngoja niwape siri. Sehemu nyingi sana wanapendaga kucheza kwenye miambara ya kutolea neno. Pale wakija pale wanajua mambo yao wanayofanya pale. Mtumishi akisimama pale, kama una Mungu ndani yako unashangaa neno limefutika. Au unasoma badala ya Yohana unakwenda unasema Luka. Kwa sababu wanawahi pale. Na ndio mchezo ulioko Loliondo. Niwaambie kitu. Mchezo ulioko wapi? Acheni madhabahu yale. Haya madhabahu ipo siku ino. Yaani nakwambia hivi wewe. Leo tumekanyaga pale. Endelea kuja kucheza hapo. Endelea kuja kucheza hapo. Njoo fanya vitu vyako hapo. Fanya kila kitu, kila kitu, lakini kama Mungu aishivyo pale pale ule ni moto unao. Yeye mtaona kwenye macho yenu ya kawaida, angalia kwenye ulimwengu wa roho, wako wanaokazana kuzima. Lakini utaweza kuzima. Huwezi kuzima nguvu za Mungu. Kingine, wakati tunafanya maombi, wako watu wanaokazana kutupa mishale. Mpo. Mpo wanakazana kupambana na ile nguvu. Sasa ilikuwa kwenye semina. Tumekamata watu wameleta mpaka vitu walivyounganishwa navyo Freemason. Tumevikusanya mpaka kwenye simu nayo. Tumevikusanya vya kutosha. Sasa wewe wa Loliondo, yaani mimi nakuona hata huna Yao, hata mje na nyoka yenu, hata mje na matakataka yenu, yaani siogopi hata kidogo. Nasema hivi, achia kanisa la Bwana, achia watu wa Mungu, achia watoto wenzako, achia ndoa ya wenzako, achia, achia kila kitu, achia, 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 achia kila kitu, achia. Saa imekuja, saa ya Bwana imekuja, unatakiwa uache. Saa ya Bwana imekuja, unatakiwa uache, unatakiwa uache. Tuogope, tuogope. Hawana jipya chini ya jua. Yaani hawana jipya, hata kama mko wangapi, hata kama mmekaa wapi, hata kama mmekaa kwenye mlima upi, hatuogopi hata kidogo. Hamna jipya chini ya jua. Mara nyingine nawaitaga ni mbwa waovu wasiokuwa na meno. Ukweli hawana jipya. Hata mtu anayetumia nyota mwingine ana jipya chini ya jua kweli. Kwa nini asitafute ya kwake? Kwa nini ang'ang'ane na ya mwingine? Unamwacha mwingine anatembea anaendesha mkokoteni huko, au amekuwa mlevi wa kupindukia, wewe umeshikilia nyota unaendeleza biashara zako. Hizo biashara zitakuhukumu. Zitakuhukumu na kuambia. Tafuta ya kwako ya uhalali. Tafuta ya kwako ya uhalali. Sasa tunatoka juzi. Watu wanatumia nyota, watu wanaua watoto wadogo, watoto wachanga, eti kwa sababu ya mali. Ni kwa nini? Ni mali. Tunataka mali. Huyu mmoja hapo, mmoja ni kiongozi wa dini. Oh, hivi nyie mmetoka wapi? Nyie mmetoka wapi? Oh, watoto wangu watakula nini? Watoto wangu wamezoea kula nyama kila siku. Tunatuma laki kila siku. Watoto wangu wanakaa mezani wanahesabu laki kila siku. Wanakula nyama. Leo mnaninyang'anya, mpaka uongozi mnaninyang'anya. Watoto wangu watakula nini? Kwa nini mnaniacha kuwa masikini namna hii? Ni kwa nini? Kamshikilia mtu kakamata nyota. Kwa hiyo nyota anajifaidisha nayo. Sikiliza, hiyo nyota utaiachia. Hiyo nyota utaiachia. Huyo aliyeweka dukani kwa kuingizia pesa lazima umwachie. Huyo hiyo misukule uliyeka kwenye biashara, hiyo misukule lazima ikimbie. Yaani lazima ikimbie, lazima wakuachie, lazima uachie, waondoke, lazima. Lazima. Huwezi kuweka wenzako kwenye biashara zako unafanya ndio chambo. Hata siku moja, hata siku moja unachukua sura ya mtu mwingine unafanyia biashara yako. Chukua kibali unafanyia biashara. Lazima uachie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Lazima tumtafute uso wa Mungu. Leo ni siku ya kukamata pindo la Yesu. Umekaaje, umejiandaje katika kukamata pindo la Yesu? Lazima ukamate pindo la Yesu ili uweze kutoka. Mungu akutoe katika hilo eneo huko ulikokuwepo. Wewe ambaye unalia kila siku, leo lazima Mungu afute machozi yako. Lazima machozi yafutwe, ubaki ukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba tusimame, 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 tusimame. Tusimame. Kila mmoja anatakiwa afungue moyo. Na ninatamani sana, hebu naomba mpe hiyo stendi hapo. Msogeze na hizi hapa kidogo, mpeleke kwa kule nyuma hivi. Afu naomba tu msonge tu pole pole. Songeni tu pole pole hapa. Asante Mwokozi kwa sababu ya uaminifu wako. Songeni tu pole pole hapa. Leo ni siku ya kukamata pindo la Yesu. Siku ya kwanza, mzaliwa wa kwanza, tarehe 29.
Jesus.
Lazima ukamate pindo la Yesu. Na ukiamini kukamata pindo la Yesu, yaani lazima mtoke. Lazima mtoke.
Jesus.
Sio mbaya mkikaa mpaka msogee tu mpaka uko msimame mpaka nyuma ya viti vivyo vya kwanza. Sio lazima msongane sana hapa.
Yes.
Sepiga kinanda, naomba utakuwa makini na kinanda chako pia.
Yes.
Wasije wakakuvamia kwenye hicho kinanda.
Ndio Bwana.
Taomba mtu mmoja asimame.
Yes. Yes.
Yeah. Hebu sogea nyuma kidogo dada. Taomba mtu mmoja, mwanaume mmoja asimame hapa hivi kwa ajili ya kuzuia. Yeah. Simama hapo hivyo ndio. Naomba usifunge macho wewe. Ndio kwenye vyombo hivyo.
Yes, Bwana.
Nyanyua tu mikono yako. Nyanyua mikono. Chochote ulichokamata mkononi naomba kiweke mahali. Kiweke mahali chapa. Kwa sababu nataka watu wafungue mikono.
Yes.
Kuna watu wanatufungia. Kuna watu wanatufungia. Alafu niwaambie kitu, staili zote za kichawi mimi nazijua. Kwa hiyo huwezi kunificha chochote. Nikikukuta umefunga mkono utaniambia kwa nini.
Funika tu macho yako.
Alafu kuna mabinti nafikiri wanatumika. Kuna mabinti wanacheka tu, sijawaelewa sana.
Funika tu macho yako. Hebu funika macho yako.
Funga macho, nyanyua mikono juu.
Tunatamani uachilie moyo wako mbele za
Naomba, yani nitakaoomba wawe macho, watakao kuwa macho ni wale wahudumu tu, wahudumu ili umakini na watu. Mtu akidondoka mnampeleka kule nyuma kwa ajili ya kufunguliwa.
Hebu funika.
Wahudumu mwe macho tu. Kuna mtu tayari ameshikwa mguu, kuna mguu wake wa kulia umekamatwa sana, huo mguu.
Funika tu macho yako.
Mguu umekamatwa sana.
Funika tu macho yako.
Na kuna mwingine anaumwa na kichwa sana.
Yes.
Na mwingine anaumwa na kichwa sana.
Yes. Amen. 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 Hebu mwambie Bwana amen.
Amen. Amen. Fungua tu moyo wako. Fungua tu moyo wako.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.